Living Water Plus. Usisahau kusubscribe.
Thank you, praise and worship.
Asante sana, sifa na kuabudu.
Let's take our seats
Mnaweza kuketi sasa. Mungu awabariki
in the presence of the Lord.
katika uwepo wa Bwana.
Hallelujah.
Haleluya.
I greet you all this morning.
Ninawasalimia nyote mchana huu wa leo.
Sorry, it's already afternoon in the
Mchana tayari sasa hivi.
Amen.
Amen.
In English,
Katika Kiingereza
it is said,
wanasema
it is more blessed to come than to go.
ni baraka zaidi kuja kuliko kwenda.
It is more blessed to come than to go.
Ni baraka zaidi mtu kuja kuliko anavyoondoka.
Because when you come, you'll be loaded.
Kwa sababu unapokuja utakuwa umejaa vitu
And then to give.
ili uweze kutoa vitu,
But when you return, you'll be empty.
lakini unaporudi unakuwa huna kitu tena,
And you got loaded again.
na Mungu anaenda kukujaza tena.
It was my pleasure
Ni heshima yangu
and honor
na heshima
to be with you
kuweza kuwa pamoja nanyi
for the past 3 weeks.
karibia sasa wiki tatu,
But time has come
lakini wakati umefika,
that I must go back to Zimbabwe.
lazima nirudi Zimbabwe.
This is probably our last Sunday together.
Hii bila shaka hii ndio wiki ya mwisho, Jumapili ya mwisho.
During the week,
Katikati ya wiki
I must be on a journey to Zimbabwe.
nitakuwa safarini nikirudi Zimbabwe.
It was a blessing to minister to you.
Imekuwa ni baraka kuhudumia mbele zenu neno la Mungu.
We will continue to be connected in the Spirit.
Tutaendelea kuungamanishwa katika roho.
We will pray for you
Tutakuwa tukiwaombea
and also pray for us.
na tunaomba pia mtuombee.
There is another time
Kuna wakati mwingine
that God's going to make us meet again.
ambao Mungu ataufanya tuweze kukutana tena.
The time is there.
Wakati upo mbele.
If those of you
Kama ninyi nyote
whom we shall not be able to meet again,
ambao hatutaweza kuonana tena hapa duniani,
we are going to meet in heaven.
tutakutana kule mbinguni kwa Baba.
We'll meet in heaven,
Tutakutana mbinguni kwa Baba,
where there's glorious life,
ambapo kuna maisha ya utukufu.
where there are no demons.
Kule hakuna mapepo,
There's life that is flowing.
kuna maisha tu ambayo yanatiririka.
Praise God.
Bwana asifiwe.
So I want to say goodbye to you.
Na nataka niseme kwaherini.
This is my last message to you.
Huu ni ujumbe wa mwisho kwenu katika jina la Yesu, amen.
In Jesus' name, amen. Our love is not limited by boundaries of countries.
Maisha yetu hayajafungwa na kuzuiliwa katika mipaka ya nchi.
We continue to love one another.
Tutaendelea kupendana ndugu kwa ndugu.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
Please allow me to remove my jacket.
Hebu naomba tafadhali nitoe koti langu hapa linanisumbua na jasho.
Can you shout the power of the blood of Jesus?
Hebu kila mmoja aseme nguvu ya damu ya Yesu kwa nguvu.
Can you do it again?
Fanya tena hivyo, sema hivyo tena. Hebu ongeza sauti zaidi.
When I see the
Ninapoona damu
I will pass over.
nitapita juu yake,
And the blood shall be a token
na damu hiyo itakuwa ni ishara
upon your houses where you live.
juu katika nyumba zenu mnazoishi.
When I see the blood,
Nitakapoona iona damu nitapita juu yake, nitapita juu yake.
I will pass over. I will pass over. How many of us here
Wangapi kati yetu hapa
whose houses are covered by the blood of Jesus?
ambao nyumba zao zimefunikwa na damu ya Yesu?
Because the Bible says, when I see the blood of Jesus,
Kwa sababu Biblia inasema nitakapoiona damu ya Yesu nitapita juu yake, nitapita juu yake.
I will pass over. I will pass over. Glory to Jesus.
Utukufu kwa Bwana.
It is for compliment, it is a compliment
Ni heshima yangu
for those who are not here on Friday.
kwa wale ambao hawakuwepo hapa Ijumaa.
Today, I'm going to talk about preparedness.
Leo ninakwenda kusema juu ya kujiandaa.
I'm going to talk about preparedness.
Ninataka kunena juu ya kujiandaa.
And preparedness means
Kujiandaa, maandalizi maana yake kuwa tayari
to be ready or a state of readiness.
au kuwa umesimama tayari.
If you are waiting for the bus, you must have the bus fare ready.
Kama unasubiri basi, lazima uwe na nauli ya basi tayari.
Otherwise, the bus comes,
Kinyume chake, basi likija litakuacha hapo,
it will just leave you because you are not ready for the journey.
kwa sababu hauko tayari kwa ajili ya safari.
If you are waiting for the rain season,
Kama unasubiri majira ya mvua, kama we ni mkulima, lazima uwe na mbegu, lazima uweze kuwa na mbolea tayari,
being a farmer, you must have seeds, you must have fertilizer ready, so that when the rains come,
ili kwamba mvua itakaponyesha tu unaanza kulima.
you begin to plow. If you are at a bus stop
Kama uko katika kituo cha basi halafu unasubiri basi
and you're waiting for the bus, and the bus delays, and last night you wash the napkins of your kids, of your child, you
na basi linachelewa, na usiku uliopita ulikuwa na nguo za watoto, za mtoto,
and you think the bus is late,
na ukadhani kwamba basi limechelewa,
you begin to spread your napkins
unaanza sasa kusambaza zile nguo za watoto, nepi zile,
so that they become dry.
ili nepi zikauke.
The chances are that,
Wakati
if the bus comes, those napkins are going to be left behind.
kama basi likija, hizo nepi bila shaka utaziacha tu,
Because you're waiting for the bus when you are not ready.
kwa sababu unasubiria basi, haukuwa tayari.
Hallelujah.
Haleluya!
Even death,
Hata hivyo,
you must prepare for death.
hata kufa, kifo ni lazima tuwe ni watu wa kujiandaa kwa ajili ya kifo au safari yetu, kwa sababu Biblia inasema
Because the Bible says, to die is a blessing.
kufa ni baraka.
Therefore, we are not afraid of dying.
Hivyo sisi hatuogopi kufa,
But we must be ready for death.
lakini ni lazima tuwe tumejiandaa kwa ajili ya kifo, ili kifo kikija,
That when death comes, how is it going to find me?
ili kitanikuta namna gani?
What will I be doing when the death comes to me?
Nitakuwa ninafanyaje wakati kifo kinakuja?
Don't fear death because it is a blessing.
Hatuwezi kuogopa kwa sababu ni baraka.
Let's read the Bible from Revelations
Hebu tusome Biblia kutoka katika Ufunuo,
chapter 14, verse 13.
Ufunuo wa sura 14 mstari wa 13. Nikasikia sauti kutoka mbinguni ikisema, andika, heri wafu wafao katika Bwana tangu sasa, naam, asema Roho, wapate kupumzika baada ya taabu zao, kwa kuwa matendo yao yafuatana nao.
And I heard a voice from heaven
Nikasikia sauti kutoka mbinguni
saying unto me, write,
ikisema, andika,
blessed are the dead,
heri wafu,
blessed are the dead, which means death is a blessing.
heri wafu. Maana yake wafu wamebarikiwa, lakini
But
Sasa
Matthew 25,
Mathayo sura ya 25
from verse 1 to verse 13.
kutoka mstari ule wa kwanza mpaka 13.
As I talk to you about preparedness, 25,
Mathayo 25
from verse 1 to 13.
mstari wa kwanza mpaka mstari wa 13.
Yes.
Biblia inasema, ndipo ufalme wa mbinguni utakapofanana na wanawali 10 waliotwaa taa zao wakatoka kwenda kumlaki bwana harusi. Watano wao walikuwa wapumbavu na watano wao wenye busara. Wale waliokuwa wapumbavu walizitwaa taa zao wasitwae na mafuta pamoja nao, bali wale wenye busara walitwaa mafuta katika vyombo vyao pamoja na taa zao. Hata bwana harusi alipo kawia, wote wakasinzia wakalala usingizi. Lakini usiku wa manane pakawa na kelele, haya, bwana harusi, tokeni twende kumlaki. Mara wakaondoka wanawali wote wale wote wakazitengeneza taa zao. Wale wapumbavu wakawaambia wenye busara, tupeni mafuta yenu kidogo, maana taa zetu zimezimika. Lakini wale wenye busara wakawajibu wakasema, sivyo, hayatatutosha sisi na ninyi. Afadhali shikeni njia mwende kwa wauzao mkajinunulie. Na hao walipokuwa wakienda kununua, bwana harusi akaja, nao waliokuwa tayari wakaingia pamoja naye harusini. Mlango ukafungwa. Halafu wakaja na wale wanawali wengine wakasema, Bwana, Bwana, utufungulie. Akajibu akasema, amini nawaambia, siwajui ninyi. Basi kesheni, kwa sababu hamjui siku wala saa.
Let us pray.
Hebu tuombe.
Dear Heavenly Father, in the name of the Lord Jesus, Father, we are standing before our church
Baba yetu wa mbinguni, katika jina la Yesu, Baba ambaye umetutuma neno hili mbele ya kanisa
and we have read your word, which is talking about preparedness.
na tumesoma neno lako ambalo linanena juu ya kujiandaa.
Father, we have preached so many, many messages,
Baba, tumehubiri ujumbe huu, lakini leo
but today I'm talking about how to prepare ourselves
ninanena juu ya kujiandaa wenyewe
for the coming of the bridegroom.
kwa ajili ya ujio wako,
Because we're all brides here. We're all brides here.
kwa sababu hapa ni wapitaji sote.
Our bridegroom, the Lord Jesus.
Ninaomba katika jina la Yesu, Baba tusaidie,
Father, help us, because we know that He's coming.
kwa sababu tunajua hiyo siku inakuja,
But how much are we prepared for His coming?
lakini tunajiandaa namna gani kuja kwako?
Father, help us to get to understand how we shall be prepared for the Lord Jesus.
Baba tusaidie leo ili tuelewe jinsi tutakavyojiandaa kwa ajili ya ujio wa Bwana wetu Yesu.
I give you all the glory and honor.
Ninakupa heshima yote na utukufu katika jina la Yesu, amen.
In Jesus' name, amen. I believe to many of you here,
Ninaamini wengi mlioko hapa,
this is not a new passage in the Bible.
maandiko haya sio maandiko mageni sana katika Biblia kwenu,
We've heard about it several times.
tumeyasikia mara nyingi sana,
But for you to understand my teaching
lakini ili wewe uweze kuelewa mafundisho yangu kutokea katika mistari hii,
from this passage, let me give you a sketch.
nataka nikupe mchoro.
There was a very rich man.
Kulikuwa na tajiri mmoja mkubwa sana,
He had a lot of wealth.
alikuwa na utajiri mkubwa.
This man, he had about 3 servants
Mtu huyu alikuwa na watumishi watatu
that were working for him.
ambao walikuwa wakimtumikia.
So one day, he called them and said to them, I'm going for a holiday
Siku moja aliwaita akawaambia, ninakwenda kwa safari, nakwenda mapumziko kwa siku kadhaa,
for some days, but he has worked for me very well.
lakini Mmenitumikia vizuri sana.
When I come back, I don't know how I can compensate you.
Nitakaporudi sijui nitawalipa nini,
I don't know how I can reward you.
sijui nitawapa thawabu gani.
Then he said to them, on the day that I come back, whatever I find you
Akawaambia, siku nitakayorudi, chochote nitakachokikuta kwenu,
holding to, whatever I find you holding to,
chochote nitakachokikuta mmekishikilia, ninakwenda kuachilia niwape nyinyi.
that I'm going to give you. You take it, no matter how expensive it is.
Utakichukua kiwe chako, haijalishi utakuwa umeshikilia kitu cha thamani namna gani.
Whatever I find you
Chochote nitakachokukuta nacho umekishikilia, nitakuachilia kiwe chako.
holding to, I'll give it to you. So the men went.
Hivyo watu wa baba wakasubiri.
So the three servants,
Watumishi watatu
they thought their master was going to come very early.
walidhani bwana wao angerudi haraka sana.
One of them, every morning when he wakes up, he was holding on the house.
Mmoja kati yao kila siku akiamka asubuhi alikuwa ameishikilia nyumba ya tajiri yake, anaishikilia nyumba ya tajiri yake.
He was holding on the house. The other one was holding on to a very expensive car.
Mwingine alikuwa ameshikilia, alikuwa anashikilia gari la tajiri yake ile la thamani.
And every morning he wakes up, he's holding a very expensive car.
Kila siku akiamka anaenda anashikilia lile gari la thamani.
The other one, he wanted a tractor because he was a farmer.
Mwingine watatu, yeye alitamani trekta kwa sababu alikuwa ni mkulima.
Every morning he wakes up, he goes to the tractor and hold on the tractor.
Kila asubuhi akiamka anakwenda kwenye trekta, anashikilia siku nzima, kwa sababu alifikiri bwana wao angerudi mapema sana.
Because they thought the master was coming very soon. So the master delayed to come.
Hivyo bwana wao akachelewa kurudi, bwana wao akachelewa kurudi.
The master delayed to come. Then they become tired of holding on those things.
Mwisho akachoka kumbatia vile vitu.
In the same way, even people here, they think the Lord Jesus has taken too long to come.
Kwa hivyo hivyo hata watu hapa wanadhani Bwana wetu Yesu amechukua muda mrefu sana kurudi,
And some people can be doing
vile ambavyo watu wamekuwa wakifanya mambo mengine, wameacha tena kufanya mambo ya Mungu, wanajifanyia mambo yao wenyewe,
other things outside the plan of God. So they began, because the master delayed to come,
kwa sababu Bwana wetu amechelewa kurudi.
they began to do other things.
Wameanza kufanya mambo mengine, kufanya mambo mengine.
To do other things. On that day,
Lakini siku ile
at night,
usiku wa manane,
the dog was poisoned.
mbwa siku moja usiku wa manane nyumbani kwake, mbwa wake alipewa sumu akafa.
And it died. So the other servant carried the dog.
Ndizo
The other servant
samahani. Kwa katika hiyo sore, mtumwa mwingine yule mbwa alikufa, mtumwa mwingine akabeba yule mbwa, akambeba mbwa
carried the dog to go and throw it away.
kwenda kumtupa nje.
The other servant was cleaning
Mtumwa mwingine alikuwa anasafisha nyumba
with a tin of water, dirty water, and a mop,
na ndoo ya maji na mopu, anasafisha nyumba.
cleaning. And the other servant
Mtumishi mwingine wa La Mungu leo.
Suppose right now here,
Kama sasa hivi hivi tunavyoongea hapa tulipo hapa, Yesu akarudi, Yesu akarudi,
as we are here now, Christ comes. Christ comes. What does he find you holding?
atakukuta umeshikilia nini?
What does he find you holding to?
Atakukuta umeshikilia nini?
I don't know.
Mimi sijui, unajijua mwenyewe.
You know yourself. If Christ comes here now, what does he find you holding on to?
Kama Yesu akirudi sasa, atakukuta umeshikilia nini?
Some people will say, I'm in a church.
Wengine watasema mimi nilikuwa kanisani, pia atanikuta kanisani.
You find me in the church. Let me tell you one thing.
Wacha nikwambie kitu kimoja,
Even if you got a snake as a belt, you got a snake as a belt.
hata kama ungekuwa na nyoka kama mkanda wako sasa hivi,
Right now, that door will not refuse you to come in.
huo mlango hauwezi kukuzuia kuingia, na huyo nyoka wako utaingia tu, mlango utakuruhusu uingie.
You come in. You come in the church. But what I'm saying is, if Christ comes now, what does he find you holding to?
Lakini nini ninachotaka kusema? Kama Yesu akirudi sasa, atakukuta umeshikilia nini?
Are you not going to be found carrying a rotten thing like a dog that died?
Utakuta umeshikilia kama mbwa aliyekufa kama Bwana.
Are you not going to be found carrying a tin of dirty water?
Utakuja kukutwa umeshikilia ndoo ya maji machafu na deki.
You know yourself.
Unajua wewe mwenyewe, kama Yesu akirudi sasa, atakukuta umeshikilia nini?
If Christ comes now, what is going to find you holding to? One of the days,
Siku moja
we are going to remember this message.
tutakumbuka sana ujumbe huu, kwa sababu Biblia inasema
Because the Bible says, when he comes, Christ,
Yesu atakaporudi
no one will tell you that Jesus is coming.
hakuna atakayekwambia kwamba Yesu huyo amefika.
The Bible says, you shall see him
Biblia inasema atasema kila jicho litamtazama na kila jicho litamtambua
and you shall know him without being taught by anyone.
bila kuambiwa na mtu yeyote.
But Christ is going to come when you don't know.
Lakini Yesu atakuja wakati usioujua, wakati usioujua hautajua kwamba Yesu anarudi sasa.
When you don't know, you will not know that he is coming now. But when he comes, what is going to find you holding to?
Lakini atakaporudi, kitu atakachokuta umeshikilia, utakuta umeshikilia nini? Mbwa aliyekufa.
Maybe you are saying, when I hear the rumor
Labda unasema nitakaposikia sasa watu wanasema sema kwamba anarudi, nitajiandaa haraka haraka.
that is coming, I'm going to prepare myself. But that master,
Lakini Bwana yule
he had the remote control of the gate. He had the remote control.
alikuwa na remote control ya geti lake,
So he didn't hoot.
hakugonga,
He just opened the door of the gate, and they saw the car in the yard.
alibonyeza tu geti likafunguka, Bwana akaingia tu, tayari ameshafika.
They saw the car in the yard.
Akakuta wameshikilia vitu vya ajabu.
And he was carrying a dead dog.
Mwingine alikuwa amebeba mbwa aliyekufa,
And he was carrying a tin of dirty water.
mwingine alikuwa amebeba ndoo ya maji machafu.
Then the Lord said, it is yours.
Bwana ambia basi ndio thawabu yenu, mbwa ni wako aliyekufa.
The dog is yours. You can do whatever you want with it.
Wewe kama unataka kumla utajua mwenyewe, lakini utafanya nini na mbwa aliyekufa?
But what can you do with the dead dog? Be careful.
Uwe mwangalifu, usiweze kukutwa umebeba, umeshikilia kitu fulani ambacho hakitakuwa na maana kwako.
Don't be found carrying something that is useless to you. Why am I preaching this message?
Kwa nini ninanena juu ya ujumbe huu?
I'm preaching this message so that in the next time when I come here,
Ninahubiri ujumbe huu ili kwamba nitakapokuja mara ya mwisho hapa,
I want to find all of you in the Lord,
ninataka niwakute ninyi nyote katika Bwana mmejiandaa vya kutosha kwa ajili ya kurudi kwa Bwana yetu Yesu,
preparing yourself for the coming of the Lord Jesus. Because he is coming.
kwa sababu anakuja mapema.
When Jesus
Oza tu, havina maana.
How much are you prepared
Umejiandaa kiasi gani
for the coming of the Lord Jesus?
kwa ajili ya kurejea kwa Bwana wetu Yesu Kristo?
How much are you prepared?
Umejiandaa namna gani?
He is very near now.
Ni yuko anakuja hivi karibuni.
Do not be deceived by anyone,
Usidanganywe na mtu yeyote,
because it is very near now.
kwa sababu yuko karibu sana.
His coming is very near now.
Ujio wake uko karibu sana.
Jesus Christ.
Yesu Kristo.
Do not be deceived by anyone.
Usidanganywe na mtu yeyote.
There are some people that are saying, even my grandfather was saying the same thing.
Kuna watu wengine ambao wanasema, hata babu yangu alisema yale yale, hata baba yangu alikuwa anasema yale yale, na wewe mchungaji unasema yale yale.
Even my father was saying the same thing. And you, Mchungaji, are saying the same thing. Let me not deceive you.
Hivyo mtu asikudanganye, usikubali kudanganywa.
Let me not deceive you. Jesus Christ is very near now.
Yesu Kristo anakuja haraka, yuko karibu sana kurudi.
He is very near to come. Prepare yourself.
Jiandae mwenyewe.
The passage that we read,
The pastors. Maandiko ya tunayojifunza
it says, behold, the kingdom of God is like,
yanasema, tazama, ufalme wa mbinguni umefanana.
the kingdom of God is like.
Ufalme wa mbinguni umefanana na, inamaanisha
It means the passage that we read, it is teaching us
maandiko ya tuliyoyasoma yanatufundisha kuhusiana na ufalme wa Mungu.
about the kingdom of God. That there were 10 women.
Kulikuwa na wakina mama,
There were 10 virgins.
kulikuwa na wakina mama wamejiandaa.
The Bible says, five of them
Biblia inasema hawa wanawali watano walikuwa na akili.
were wise. Five of them
Wanawali wale watano wengine walikuwa wajinga au wapumbavu, wametumia wapumbavu.
were not wise. What made the other five to be wise
Kitu gani kilichowafanya wale watano wanawali wawe wenye busara,
and the other five to be unwise?
halafu wale watano wasiwe na wawe wapumbavu?
The Bible says they were waiting for the coming of the bridegroom.
Biblia inasema walikuwa wanasubiri kwa ajili ya kumsubiri bwana harusi.
The bridegroom says, I'm coming,
Bwana harusi alisema ninakuja,
but not give time.
lakini hakuwapa muda.
He just said, I'm coming.
Alisema tu ninakuja.
So they all went to the venue
Sasa walikuwa wakisubiri kwenye ukumbi,
of the wedding.
ukumbi wa harusi,
They were not told the time.
hakuambia muda.
So the other five, they prepared themselves that in case
Wale watano walijiandaa wenyewe kwamba ikitokea
the bridegroom comes at night,
akija bwana harusi usiku tutafanyaje?
what are we going to do? Let's buy paraffin
Lazima hebu tununue mafuta
for our light.
with Jesus Christ.
Na Yesu Kristo.
So they were waiting.
Hivyo walikuwa wakisubiri, walikuwa wakisubiri.
They were waiting. And night came.
Usiku ukaja,
And they said, we are tired of waiting.
sema tumechoka kumsubiri bwana harusi, hebu tulale kidogo.
Let us sleep. But the other five were prepared.
Wale watano wengine walikuwa wamejiandaa na mafuta yao, hata kama ilivyokuwa usiku, walikuwa na taa na zina mafuta na wameweka na kiberiti kwa ajili ya kuwasha taa.
Now it was night time. That their lamps with oil and matches to light the lamps. The other five, they said, let's also go and sleep,
Wale watano wengine wakasema na sisi tukalale,
because the bridegroom is late to come.
kwa sababu bwana harusi amechelewa kuja.
And they went to rest.
Wakaenda kupumzika.
Then at midnight, when they did not expect him,
Usiku wa manane ambao hawakutegemea,
they heard some noise.
wakasikia makelele,
The bridegroom is coming.
bwana harusi anaingia, bwana harusi anaingia, bwana harusi anaingia.
The bridegroom is coming. The bridegroom is coming. All of them, they woke up.
Wote wakashangaa, wakaamka.
Those who had the lamps with oil,
Wale waliokuwa na taa zenye mafuta wakawasha taa zao zikaanza kuwaka.
they put on the lights. It was just like day.
Ikawa tu kama mchana.
The other five, they tried to run around,
Wale watano wakajaribu kukimbia kimbia, jamani, kutafuta vioski vya mafuta,
but they could not have a wedding ceremony
wasingepata, hawakuweza kuingia tena kwenye harusi kwa sababu ilikuwa giza.
in the dark. So they went to the other group.
Wakawafuata wale watano wenye akili, wakaambia, jamani, tugawane basi hayo mafuta angalau na sisi, kwa sababu taa zetu hazina mafuta.
Can you also give us some oil? Because our lamps don't have oil. Then the other group said,
Wakawaambia wale kundi lingine,
we only have enough for ourselves.
sisi haya tumejipimia, sisi tu yanatutosha.
Let me tell you something here.
Ngoja nikwambie kitu fulani hapa.
The faith that you have in the Lord, the faith
Imani ulionayo katika Bwana ni kwa ajili yako tu,
is for you. It's not for your husband.
sio kwa ajili ya mume wako,
It's not for your wife.
sio kwa ajili ya mke wako.
No matter how much you love him.
Haijalishi mnapendana namna gani, haijalishi namna gani unampenda mke wako, sio kwa ajili ya mtoto wako.
No matter how much you love her. It's not for your son. No matter how much you love him.
Haijalishi unampenda namna gani, sio kwa ajili ya mtoto wako wa kike.
It's not for your daughter. No matter how much you love her.
Haijalishi unampenda namna gani, imani hiyo ni kwa ajili yako tu.
It is for you. When the bridegroom comes,
Wakati bwana harusi akija,
he's going to take you with him.
atakwenda kukuchukua wewe, wewe atakuchukua, atakunyakua.
But every other beloved
Lakini wapendwa wengine wote watabaki kwa sababu hawana imani juu ya Yesu.
is going to remain behind. Because you cannot share that faith.
Kwa sababu imani huwezi
You cannot share that faith.
kuishiriki na mwingine.
The only thing that you can do
Na kitu tu unachotakiwa kufanya sasa hivi ninavyonena sasa ni muda pekee
right now, as we speak now, that's the only time that you can share your faith with your beloved ones.
ambao unaweza ukashiriki imani yako na unaowapenda.
If you are married and your wife is not here,
Kama umeolewa na mke wako yuko hapa, kama umeoa na mke wako yuko hapa, au mume wako yuko hapa, nenda ukamwambia huyo kwamba Yesu Kristo anarudi, Yesu Kristo anarudi, na wakati anapokuja
or your husband is not here, go and tell the person that Jesus Christ is coming. Jesus is coming. But when he comes, you are going to be left behind.
utabaki hapa,
Because I cannot share my faith with you.
kwa sababu imani yangu siwezi kukushirikisha.
That one you can do.
Hivyo ndivyo unavyoweza kufanya, hivyo unaweza kufanya.
That you can do. To tell your daughter that Jesus is coming, you can do.
Leo kwa binti yako ambaye Yesu akirudi, unaweza ukampa imani hiyo sasa, ukamwambia kijana wako kwamba Yesu anarudi, hilo unaweza kufanya.
To tell your son that Jesus is coming, that you can do. But to share our faith, when he comes, Jesus,
Lakini kushirikiana imani yako wakati Yesu ndio atakaporudi, haitawezekana.
to share our faith, that one you cannot do.
Kushirikiana imani yako huwezi ukafanya wakati Yesu amerudi, huwezi ukafanya ukashirikiana naye.
You cannot do. How prepared are you for the coming of Jesus Christ?
Jiandae sasa, umejiandaa kwa ajili ya ujio wa Bwana Yesu.
Are you ready?
Uko tayari?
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 Are you ready, Church of God?
Uko tayari?
That when he comes, when you see him coming,
Siku atakaporudi, atakapokuja, utanyanyua mikono yako juu, alafu
to meet with him. Are you ready, Church of God?
Uko tayari
Preparedness.
kujitayarisha,
To prepare yourself.
kujiandaa mwenyewe?
All the messages which we preach to you are for you to prepare
Jumbe zote ambazo tumezihubiri kwako ni kwa ajili yako ili ujiandae,
for the coming of the Lord Jesus.
ili ujio Bwana Yesu.
What are you holding to?
Umeshikilia nini mkononi mwako?
What are you holding on to?
Nini umeshikilia moyoni mwako namna hiyo?
Do you know
Unajua
some of the things that you hold on to
mambo mengine ambayo umeyang'ang'ania yameoza, yananuka.
are rotten? They smell. I want you to do like that woman
Nataka ufanye kama yule mwanamke katika kitabu cha Wafalme,
in the book of Kings. First Kings chapter 3.
Wafalme wa kwanza sura ya 3, wale makahaba ambao walikuwa wanaishi pamoja, wale makahaba waliokuwa wanaishi pamoja, wote wakapata ujauzito, walikuwa wajawazito.
Those harlots who were staying together, those harlots who were staying together, both of them were pregnant. They were pregnant. The other one gave birth today on a Sunday,
Mmoja alizaa labda kama Jumapili leo, mwingine
and the other one gave birth on after 3 days.
akazaa akajifungua baada ya siku 3.
And babies which are 3 days different,
Sasa watoto wanaopishana siku 3 hauwezi kuwatambua sana, wataonekana tu kama wako sawa.
they just look the same. And when the babies are still young,
Na watoto wanapokuwa bado ni wachanga wanafanana
they can look the same. So when they were sleeping, these women,
walivyokuwa wamelala makahaba, walipokuwa wamelala, mama mmoja
when they were sleeping, another woman slept on top of the baby, and the baby died.
akamkandamiza mtoto wake, mtoto akafa.
And she woke up.
Na akaamka
She took the dead boy baby
akachukua mtoto aliyemkandamiza aliyekufa,
and put on the bosom
akambeba akamweka kifuani kwa yule mama mwingine, akatoa yule mtoto wake mzima
of the other woman. And he took the living one and slept with the living one.
akamweka kwake.
But the Bible says, the other woman, in the morning, when she woke up,
Lakini Biblia inasema yule mama mwingine asubuhi alivyoamka
she discovered that in the end, the baby which was on her bosom
akagundua mtoto aliyekuwa amewekewa kifuani kwake
had no life. Had no life.
alikuwa amekufa,
Was not breathing.
alikuwa hapumui tena,
There was no movement.
alikuwa hatikisiki.
And said, this baby is died.
Huyu mtoto amekufa.
Then she said, Hallelujah, Church of God.
Akasema haleluya, kanisa la Mungu.
She said, I observed, and I saw that the baby that was dead was not mine.
Akasema nimegundua na nimeona kwamba mtoto aliyekufa si hakuwa wangu, hakuwa wangu.
Was not mine. My baby was the living one.
Mtoto wangu ndio huyu aliye mzima.
Then she refused.
Yule akakataa,
She refused the dead baby.
akakataa mtoto aliyekufa.
It is time for you, Church of God, to refuse the dead things.
Ni wakati wako, kanisa la Mungu, kukataa vitu vilivyokufa.
Refuse now.
Kataa sasa.
You might be carrying a dead thing.
Inawezekana umebeba vitu vilivyokufa, vikatae sasa katika jina la Yesu.
Refuse now. In the name of Jesus. Refuse now.
Kataa sasa katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Observe.
Angalia vizuri, angalia vizuri.
Observe. This child
Mtoto huyu
is not mine.
sio wangu huyu.
Let me tell you one thing.
Wacha nikwambie jambo moja.
Whatever belongs to you, put a mark which is hidden somewhere that no one can see it.
Chochote ambacho ni chako kiwekee alama ambayo imejificha mahali fulani kwamba hakuna mtu atakayekiona,
So that when the devil takes it away,
ili shetani atakapochukua kitu chako, ukikiangalia vizuri, natafuta vitu vyangu ninavijua vilikuwa na alama.
when you look for it, I'm looking for my thing. I know it got a mark. If you find the devil with your thing,
Kama utamwambia shetani, ukimkuta shetani na vitu vyako ambavyo alikuwa ameviwekea alama, mwambie avirudishe kwa jina la Yesu, avirudishe kwa jina la Yesu, avirudishe kwa jina la Yesu.
that is got a mark for you, remind it in the name of Jesus. Remind it in the name of Jesus. Remind it in the name of Jesus. There are people
Kuna watu
who are living with the dead things,
ambao wanaishi na vitu vilivyokufa, lakini hawajielewi, ni wajinga, kwa sababu hawezi kugundua.
but they cannot observe. They are so stupid because they cannot observe. Even if something It belongs to you.
ambacho ni haki yako.
I know I just took it because it looks like mine.
Mimi nimechukua tu kwa sababu kinaonekana kama changu, lakini ni chako, ni chako,
But is it yours? Is it yours? Is it yours?
ni chako.
Do you look like something similar?
Unajua kuna vitu vinafanana sana.
Do not want anything similar.
Unajua kuna watu hata wanafanana.
You must have your own, you must have yours.
Lazima uwe na kile kitu chako tu, sio kinafanana.
The devil can take it.
Shetani anaweza kuchukua, kwa sababu Biblia inasema
Because the Bible says, from the book of John chapter 10 verse 10,
Yohana sura 10 mstari wa 10, mwizi haji ila aibe, achinje na kuharibu.
the thief comes to steal, to destroy, and to kill. But has come with life in abundance.
Lakini Yesu anasema nilikuja ili na uzima, kisha uzima tele.
Yes, it is possible that the devil can come and steal.
Je, inawezekana shetani anaweza kuja na kuiba?
The devil come and steal.
Shetani anaweza kuja kuiba,
But when you are looking for the thing which was stolen by the devil,
lakini ukiangalia vitu vyako ambavyo shetani ameviiba,
original thing, look for the original thing.
ukaona kitu chako sahihi, ukaangalia vitu vyako sahihi,
Do not say, even this one is all right for me.
usiseme basi hata hii nitosha.
Glory to Jesus.
Utukufu kwa Yesu, utukufu kwa Yesu.
Glory to Jesus. Whatever was stolen by the devil from you,
Chochote ambacho shetani alikiiba kwako leo lazima kirejeshwe.
it must be restored. We are in the time of restoration.
Leo ni siku ya kufanya urejesho, ni wakati wa urejesho.
We are in the time of restoration. What was stolen away from you by the devil,
Chochote kilichoibiwa kwenye kwako kanisa lako, chochote kilichoibiwa kutoka kwako na shetani, mwambie shetani wakati ni wakati wa urejesho, kwa sababu Yesu anasema
what was stolen away from you by the devil, it's time for restoration. Because Jesus Christ says, I've come with life in abundance.
nimekuja ili na uzima, kisha uwe nao tele.
Jesus did not come with a quarter life
Yesu hakuja na maisha ya robo au maisha nusu au maisha robo tatu.
or half life or three-quarter life. He came with life in abundance.
Amekuja na maisha yaliyojaa.
You deserve to have the complete life of Jesus.
Na wewe unastahili upate maisha yaliyotimilika,
Not maybe half.
sio nusu.
Half is not yours.
Hapana, nusu sio yako.
But my question is, if he comes now, what are you holding to?
Lakini na swali langu ni hili, ili akija sasa utafanya nini?
What are you holding to?
Umeshikilia nini?
What are you holding to?
Umeshikilia nini?
Ask yourself as you are seated there, that when Christ comes,
Jiulize mwenyewe ulivyokaa hapo. Kama Yesu akirudi sasa,
if he opens my heart,
akifumba moyo wangu, ataona nini?
what can he see? Some of the hearts
Baadhi ya mioyo mingine itakuwa ikinuka kweli.
will be smelling
Moyo unanuka
because of the things which we treasure in our hearts.
kwa sababu ya mambo ambayo umeyaweka moyoni mwako.
I want to advise you today that whatever is treasured in your heart,
Nataka nikushauri leo, chochote ulichokiweka ndani yako
take it out!
kichafu kiondoe, kiondoe kabisa,
Take it out! Because the day shall come
kwa sababu siku inakuja,
when everything in us
siku ambapo kila kitu kilicho ndani yetu kitakuwa wazi.
shall be open. Right now, we can hide from each other.
Sasa hivi tunaweza tukafichana, tunaweza kufichana.
How we can hide from each other? The husband
Mme
can have, he has got a wife,
anaweza kuwa na mke mwingine mchepuko,
and he has got about 3 other small houses,
anaweza kuwa na michepuko mitatu
which you don't know.
ambayo wewe huijui,
And it can go for a long time
na inaweza ikaenda kwa muda mrefu bila wewe kujua.
without you knowing. In the same manner, the wife can also have 1 or 2
Hivyo hivyo mke anaweza kuwa naye, anaweza kuwa na vidumu viwili ama vitatu, vidumu vitatu ambavyo wewe huvijui bado, lakini siku ile
boyfriends, which you will never know. But on that day, nothing is going to be hidden.
hakuna kitu kinachojificha,
Everything shall be on the open.
kila kitu kitakuwa wazi.
On that day, you cannot hide those 3.
Katika siku ile hauwezi ukaficha vile vidumu vitatu, huwezi ukaficha ile michepuko miwili,
You cannot hide those 2.
Muulize jirani yako, muulize jirani yako, nini umeshikilia?
Ask your neighbor, what are you holding on to? Ah, come on, come on, come on. Ask your neighbor.
Come on, come on jamani, mbona tunafanya mzaha? Muulize jirani yako, umeshikilia nini? Moyoni kuna nini umevishikilia humo?
What is he saying?
Anasemaje?
What is he saying?
Anasemaje?
Is he saying I'm holding to Jesus?
Anasema kwamba nimemshikilia Yesu.
Is he holding on to Jesus?
Umemshikilia Yesu?
If you are holding on to Jesus, congratulations to you.
Kama umemshikilia Yesu peke yake, nataka nikwambie hongera, ninakupa hongera
Congratulations to you. If you are holding to Jesus,
kama umemshikilia Yesu.
serve him from the bottom of your heart.
Wengine kama kutokea katika kilindi cha moyo wangu, siku moja na tulivyokutana kule mbinguni, tutakapokutana kule mbinguni, tutakuwa tukipongezana vile ulivyoweza, ulifanya, ulishindaje, ulishindaje, ulishindaje.
From the bottom of your heart. One day, when we meet in heaven, we congratulate each other. How did you manage? How did you defeat? How did you manage? How did you defeat? You know what you're going to do one day?
Unajua kitu unachotaka kwenda kufanya siku moja,
When we've passed and defeated,
wakati ambapo utakuwa umefika, tutasema hongera, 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 hongera
we say congratulations, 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 congratulations to each other, to each other.
kwa kila mmoja,
Because we have conquered,
kwa sababu tumeshinda, tumeshinda.
we would have defeated. There are many things to be defeated here. There are things to be defeated.
Kuna mambo ambayo tunatakiwa kuyashinda,
But you must defeat them.
lakini kuna mambo yanayokushinda, lakini unatakiwa uyashinde, lazima uyashinde.
You must defeat it. Maybe it is the spirit of lust.
Labda roho ya tamaa ishinde,
Defeat it. Maybe it's the spirit of hatred. Hatred. Hatred to dislike someone.
labda roho ya chuki ishinde,
Defeat it. Maybe you are so stingy.
labda ni dhahiri sana mchoyo, ishinde hiyo roho,
Defeat it. Because the Bible says it is more blessed to give than to receive.
kwa sababu Biblia inasema wamebarikiwa wanaotoa kuliko wanaopokea.
Therefore, that spirit of stinginess,
Hiyo roho ya ujimifu
take it out of your life
iondoe maishani mwako ili Mungu akubariki.
so that God can bless you. How much are you prepared for his coming?
Umejiandaaje kwa ujio wake?
How much are you prepared for his coming?
Umejiandaaje kwa ujio wa Yesu?
How much are you prepared for his coming?
Umejiandaa namna gani kwa ujio wake?
As for me,
Kama mimi,
I'm ready.
mimi niko tayari, mimi niko tayari.
I'm ready. Even if he calls my name now, I will answer.
Hata kama akiniita jina langu sasa, nitaitika, nitaitika, nitaitika.
I'll answer. I'll answer. When he calls me, I will answer. When he calls me, I will answer. I will be somewhere waiting for my Lord.
Akiniita nitaitika, akiniita nitaitika, nitakuwa sehemu fulani nikimsubiri Bwana Yesu.
Hallelujah.
Haleluya!
I'm so jealous about him.
Ninawaonea wivu sana, ninawaonea wivu sana.
I'm so jealous about him. I don't want to miss anyone.
Sitaki kumpoteza mtu yeyote, kwa sababu ninawapenda, ninakwenda,
I'm going. I'm going. I don't want to miss anyone from here.
nataka nisipoteze mtu yeyote hapa.
I want all of you to be there.
Nataka siku hiyo ya mwisho kule mbinguni wote tuwe hapa,
Can somebody shout, I'll be there?
kila mmoja sema nitakuwepo hapo,
I'll be there.
nitakuwepo hapo, nitakuwa pamoja na Bwana, nitakuwa pamoja na Bwana, nitakuwa pamoja na Bwana Yesu.
I'll be with him. I'll be with him. I'll be with the Lord Jesus. Glory to Jesus.
Utukufu kwa Yesu.
Don't be tired like that man.
Usichoke kama wale watu
When the master left 3 days,
Bwana alivyoondoka baada ya siku kadhaa.
he was holding on the house.
Mwanzoni walikuwa Shikilia ile nyumba.
But when he comes,
Lakini ilivyoendelea, nitachukua, atakaporudi nitachukua nyumba.
I'll take the house. He became tired.
Akachoka.
Don't be tired.
Usichoke.
There are so many things which can make you tired.
Kuna mambo mengi sana ambayo atakufanya uchoke, lakini lazima uyashinde.
But you must defeat them. Defeat them in the name of Jesus.
Yashinde katika jina la Yesu.
Can somebody shout out, defeat it?
Sema nitayashinda. Piga kelele hivyo. Piga kelele tena, nitayashinda.
Glory to Jesus.
Utukufu kwa Yesu.
You must defeat them.
Lazima uyashinde.
There are so many temptations, but you must defeat them.
Kuna majaribu mengi sana, lakini lazima uyashinde.
There are so many things that are fighting your faith,
Kuna mambo mengi ambayo yanapigana na imani yako, lakini lazima uyashinde.
but you must defeat them. When we preach to you, we don't say they are not there.
Tunapokuhubiria hatusemi kwamba majaribu hayapo,
We don't say there's nothing to hinder you.
hatusemi kwamba hakuna vikwazo.
There are so many things that will stand against you.
Kuna mambo mengi sana ambavyo vitasimama kinyume chako.
There are so many things that can hinder you, but you must defeat them.
Kuna mambo mengi sana ambayo yatakuzuia, lakini lazima uyashinde, lazima uyashinde, lazima uyashinde,
You must defeat them. You must defeat them. Must defeat them.
lazima uyashinde.
How come other things you defeat?
Kwa nini vitu vingine umevishinda?
Other things you defeat.
Vingine umevishinda, hata vitu ambavyo vinakuja kinyume na imani yako na vyenyewe vishinde hivyo hivyo, vivyo hivyo vishinde.
Even the things that are against your faith, defeat them in the same way. Defeat them. That woman,
Yule mwanamke
sure a harlot was able to observe.
alikuwa ni kahaba, lakini alikuwa na uwezo wa kugundua.
A harlot was able to observe
Yule kahaba alikuwa na uwezo wa kugundua kitu, akasema huyu mtoto sio wangu, usinidanganye.
that this dead child was mine. But you a beautiful person, a handsome person, who is in the church, you cannot observe that this thing that I'm carrying is dead.
Lakini wewe mtu mzuri, baba mzuri, unakuja kanisani, lakini huwezi kutambua kwamba haya maisha niliyoyabeba yamekufa, siyataki.
I don't want it. Ah, you are too smart.
Yaani una akili sana, una akili sana.
You are too smart, man, to carry on a dead thing.
Alafu tena unabeba kitu kilichokufa.
You are too smart to carry on a dead thing.
Unashangaza kubeba vitu vilivyokufa.
Do you know that if you carry a dead thing,
Unajua ukibeba kitu kilichokufa kimo moyoni mwako, huwezi ukakisikia mwenyewe, lakini kokote unakoenda wale watu watasikia harufu.
it is your heart. You don't hear the smell yourself. But wherever you go, people can smell it. Even in the church here, there are some people who are being smelled by other people.
Hata hapa kanisani kuna watu ambao wamekuwa wakisikia harufu kutoka kwa watu wengine.
This man, this woman is carrying a dead thing.
Huyu mama huyu amechukua kitu kilichokufa.
This man is carrying a dead thing.
Huyu baba amebeba kitu kilichokufa.
Be careful.
Uwe mwangalifu.
Living Water Plus. Usisahau kusubscribe.